Hili ambalo unalitazama hivi sasa ni daraja la muda kwa ajili ya kupitisha vifaa vya ujenzi wa daraja halisi la JPM.
BMG pamoja daima.
Ndugu zangu, kama mnavyoona tumekuja leo katika ratiba zetu za ukaguzi wa miradi. Tumekuja kwenye daraja hili la JPM ambalo linajengwa na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa takriban bilioni 700, na litakapokamilika litakuwa takriban kilomita 3.2 wataalamu wanavyosema. Na sasa hili tulilopita la kufanyia kazi ambalo limekamilika sasa, ili kurahisisha ufanyaji kazi, litakuwa kama takriban kilomita 2.9 na ushee. Kwa hiyo mimi niwapongeze sana wakandarasi TANROADS ambaye ndio client kwa niaba ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ma consultants na watu wote wanaofanya kazi. Nyinyi ni mashahidi kwamba spidi sasa imekuwa kubwa na kazi inaendelea bila mkwamo wowote, na kizingatia kwamba daraja hili litakuwa la kihistoria. Tumshukuru sana rais wetu Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa nguvu anayoiweka kwenye utekelezaji wa miradi hii ya kimikakati. Kama mnavyojua, njia hii ni route ya kimkakati kiuchumi na kijamii, kwa sababu itaunganisha sasa bila ucheleweshaji kutoka Kenya kwa maana ya kupitia Sirari, kupita Musoma kuja mpaka Mwanza, na ukifika Mwanza pale Usagara utaingia Mwanza au utaenda Shinyanga kwenda katikati ya nchi yetu kuelekea Dodoma, au kupita ruti hii sasa kupitia Geita ili uweze kwenda Kagera kwa maana ya Bukoba kwenda mpaka Mtukula Kiaka kwenda Uganda, au kwenda ruti ya Biharamulo kwenda kwenye mpaka wetu wa Rusumo na Kabanga kule kwenye mpaka wa Burundi na Rwanda. Kwa hiyo eneo hili ni la kimkakati, na Mheshimiwa Rais wetu Samia Suluhu Hassan amesisitiza kwamba lazima tuendelee kuweka nguvu kwenye maeneo ya kimkakati kwa maendeleo ya nchi yetu. Kwa hiyo tunampongeza sana rais, tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kazi kubwa ambayo anafanya. Na sisi tunamwahidi huku chini, sisi tutaendelea kufanya usimamizi wa karibu, tutaendelea kwa pamoja kufanya kazi, kushirikiana na wadau wote kwenye maeneo yote ya kimkakati kwa maendeleo ya nchi yetu.
Daraja letu la muda ambalo ni daraja wezeshi limekamilika kwa 100%, na sasa nguvu tunazielekeza kwenye kujenga daraja la kudumu ambalo sasa hivi mkandarasi anaendelea na kuweka platform kwa ajili ya kuweka zile kujenga nguzo, kuchimba zile nguzo za chini ambazo tunaita foundation piles. Ndio zoezi linaloendelea mpaka sasa, na kazi mpaka sasa hivi ya kujenga daraja la kudumu limeshafikia 26%. Kwa hiyo mkandarasi anaendelea na hivi karibuni ataanza kumwaga kuweka zege kwenye zile foundation piles ambazo ameshachimba ili kazi iweze kwenda kwa kasi zaidi. Na nguzo zingine kama mnavyoona za hii ya mwanzo na inaendelea kukamilika. Kwa hiyo tunategemea daraja litakamilika kwa wakati na ikiwezekana litakamilika kabla ya wakati, kwa sababu serikali imejizatiti kuhakikisha kwamba daraja hili na imeelekeza nguvu zote hapa linafanyika kwa kasi na kukamilika kabla ya wakati wake haujakamilika, ili wananchi waweze kupata fursa ya kupita kwenye daraja hili ili kurahisisha mawasiliano. Mpaka sasa hivi kwa kweli hatujapata changamoto kubwa. Changamoto ni za kawaida tu ambazo zinajitokeza ambazo tunazitatua, ziko ndani ya uwezo wetu. Kwa hiyo hakuna changamoto kubwa ambayo tumepata mpaka sasa hivi, na mkandarasi kulipwa anaendelea, analipwa, ameshalipwa malipo yake, certificate ya kwanza ambayo aliomba ameshalipwa. Malipo mengine sasa hivi yako kwenye process, yanaendelea kufanywa kazi na tunategemea atalipwa ndani ya wakati. Kwa hiyo kwa upande wa mkandarasi na kwa upande wa kazi hatujapata changamoto yoyote. Haya magugu maji kwa sasa hivi hayawezi kuwa kikwazo kuathiri mradi, na tumekuwa tukifanya utaratibu wa kuhakikisha kwamba moto hayachomi moto, yakichoma moto ndio inaweza kaathiri daraja, lakini tumehakikisha kwamba tumeongea na viongozi wa vijiji kuhakikisha kwamba wawaelimishe wananchi wasichome pembezoni mwa ziwa ili moto usije ukashika ukaenda kwenye magugu maji ukaathiri daraja. Kwa hiyo sasa hivi tumeshaongea nao, kwa hiyo tunatumaini kwamba wameelewa na hakuna tatizo lolote.
Maendeleo ya ujenzi wa daraja refu kabisa Afrika Mashariki na Kati, nazungumzia daraja la JPM ambalo linajengwa katika eneo la Kigongo-Busisi, yanaendelea vizuri.
Hili ambalo unalitazama hivi sasa ni daraja la muda kwa ajili ya kupitisha vifaa vya ujenzi wa daraja halisi la JPM ambalo lina gharimu zaidi ya shilingi bilioni 600 hadi kukamilika kwake. Hii ni sehemu ya utekelezaji wa ahadi za aliyekuwa rais wa awamu ya tano Dr. John Pombe Magufuli ambaye hatuko naye, ametutoka. Ilikuwa Machi 17 mwaka 2021, lakini ahadi zake zinaendelea kutekelezwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan ambaye alipokea kijiti na kuendeleza mema yote mazuri ambayo Dr. hayati Magufuli aliweza kuyaacha. Hii ni sehemu tu ya shughuli ambazo zinaendelea katika eneo hili la Kigongo Busisi kwa ajili ya ujenzi wa daraja hili refu kabisa Afrika Mashariki na Kati ambalo limepewa jina la JPM kama sehemu ya kutambua mchango wake, kwa sababu ndiye aliyeasisi wazo la ujenzi wa daraja hili, akisema katika eneo hili la Kigongo Busisi ana historia nalo, akikumbuka ya kwamba wakati fulani aliwahi kuja hapa kwa ajili ya kuchumbia na wakati wa kurudi akataka kupanda boti katika eneo hili, lakini bahati mbaya boti ile ikawa imejaa na ikawa imemwacha. Na alipozunguka katika eneo la Kamanga kule Sengerema, alipofika tu Mwanza akapata taarifa kwamba boti ile imepinduka na kuua watu wote waliokuwemo. Hiyo ndio sababu ikamfanya hayati Dr. John Pombe Magufuli kuweka ahadi ya ujenzi wa daraja katika eneo hili la Kigongo Busisi ili kuokoa maisha ya wananchi wa maeneo haya. Na utekelezaji unaendelea kama ambavyo unajionea, na tayari daraja hili la muda limekwisha kukamilika kwa ajili ya kupitisha vifaa vya ujenzi ili rasmi shughuli ya kujenga daraja halisi iweze kuendelea kama ambavyo tumeona upande wa kwanza daraja nguzo za daraja zimekwisha kuanza kujengwa kwa maana ya daraja halisi la JPM, unaweza kaita JP John Pombe Magufuli Bridge katika eneo hili la Kigongo Busisi, daraja ambalo ni tegemeo kwa ajili ya wananchi wa Mwanza na upande wa pili mikoa jirani kama Geita, Kagera, Kigoma na hata nchi jirani kwa maana ya nchi jirani ambazo tunapakana nazo ikiwemo Rwanda, lakini pia hata Burundi. Lakini pia ni tegemeo kwa wilaya mbili za mkoa wa Mwanza kwa maana ya Misungwi pamoja na Sengerema. Tunazungumzia Kigongo Busisi. Kigongo ni upande wa kwanza wa wilaya ya Misungwi na Busisi ni upande wa pili wa wilaya ya Sengerema. Kabla ya ujenzi wa daraja hili basi kulikuwa na huduma ya usafirishaji kwa kutumia vivuko MV Mwanza, MV Sengerema zikiwa zinafanya kazi katika eneo hili. Lakini baada ya miaka michache ijayo tunategemea kuona daraja hili likiwa limekamilika kama ambavyo ilikuwa ni ahadi ya hayati Dr. John Pombe Magufuli. Jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu ni kwamba Mama Samia Suluhu Hassan ambaye amepokea kijiti kutoka kwa JPM anayeendeleza mazuri haya ambayo yameachwa na mtangulizi wake hayati Dr. John Pombe Magufuli, apumzike kwa amani. Hii unaitazama ni BMG TV kutoka hapa Mwanza. Maoni yako pia ni muhimu sana kuhusiana na shughuli hizi ambazo zinafanyika, lakini pia nini ungependa kukisema kuhusiana na utekelezaji wa ahadi za JPM ambazo sasa pia zinatekelezwa na Mama Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
BMG pamoja daima.